Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdi TV Online. Tukiwa katika mwendelezo wa kazi za jumuiya ya Muzdalifah, leo tumetembelea katika kijiji cha Donge Mkataeni kwa ajili ya ufunguzi wa madrasa ambayo imedhaminiwa na taasisi ya WEFA.
Shukuru Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufika hapa leo na kufungua madrasa yetu. Madrasa tumejenga muda mrefu lakini kwa hatujaifungua. Lakini tunategemea inshallah tutaifungua leo. Inshallah kuanzia Jumatatu tunataka tuone wanafunzi waanza kusoma. Hawa ndio wafadhili wetu na ndio wafadhili wa msikiti ule ambao mnaona pale mbele yetu. Na inshallah kesho tunakwenda kuanza kuchimba kisima pale. Tunaanza kuchimba sukulusu pale mbele ya msikiti pale, ambapo pia wao ndio wafadhili wa hicho kisima. Nadhani kina mama masuala ya kubeba maji, kuteka, sio kuhangaika huko, ataondoka inshallah. Maana yake mtakuwa vipara kama sisi hapa kwa ajili ya kuteka maji, ataondoka inshallah.
Mmoja wa wakazi wa kijiji cha Donge, Bwana Badru Kombo, ametoa shukrani kwa niaba ya wakazi hao kwa jumuiya ya Muzdalifah kwa misaada mbalimbali ambayo wanaitoa ikiwemo maji na maji.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi naitwa Badru Kombo Mamvura kutoka katika kijiji cha Donge Meli 18 au maarufu Al-Forodhani. Leo hii alhamdulillah tumekuja hapa au tupo hapa katika kufungua madrasa yetu ambayo inafadhiliwa zaidi na watu kutoka WEFA, lakini pia wasimamizi wetu Muzdalifah wa Zanzibar. Tunawashukuru kwa hali na mali ile wametusaidia sana, kwanza likiwemo jengo letu la msikiti, lakini pia kupata darasa madrasa kama ile ambayo itafanya vijana wetu kuwa kusoma na sisi wenyewe watu wazima wale ambao wamekosa elimu, kwa sababu elimu kama ilivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani yake, kul hal yastawi alladhina la ya'lamun walladhina la ya'lamun, aliyekuwa amesoma atakuwa sawa na asiyesoma. Kule mbele akamaliza kumbala kwamba hatafikwa na mtihani wowote kwa sababu ana elimu yake. Kwa maana ya madrasa ile pale itatusaidia sana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma na sisi wenyewe pia na wake zetu pia na familia zetu nyingine ambazo hazikupata elimu hapo awali. Kwa hiyo niendelee kuishukuru Jumuiya Muzdalifah itusaidie, lakini naishukuru zaidi kusimamia kupatikana kwa kisima katika maeneo haya Donge Meli 18, jambo ambalo kwa kuna shida kubwa ya maji. Kupatikana kwa kisima hichi ambacho leo kumetoa jiwe la msingi hapa itatusaidia sana ili katika kufanikisha hilo. Swala yetu haitotimia bila kutia udhu, na wakati mwingine maji yanakuwa ya shida. Kwa hiyo sasa tutakuwa na maji ya uhakika. Ama baada ya kusema hayo, nimshukuru Mwenyezi Mungu, niseme alhamdulillahi rabbil alamin wa hadha salama wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naye diwani wa kijiji hicho Bwana Omar Haruna ameahidi kuwa atashirikiana na wakazi wake katika kuitunza madrasa hiyo ili iendelee kuonekana katika hali ya ubora.
Sina budi kuungana na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukawa na afya njema na uzima na furaha tele tulizokuwa nazo katika siku hii ya leo. Ni shukuru kwa wenzetu hawa waliotoka mbali masafa ya kilomita hizo nyingi zilizotajwa kuja hapa na kutusapoti sisi, kutuunga mkono. Na niseme kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali kuu na serikali zetu za ndani, nao na tutadumisha hivi walivyotupa, pia tutaviendeleza kwa moyo mmoja. Alafu pia nirudi kwa wazee wa hili eneo ambao niwapongeze kwanza kwa kujitokeza kwa wingi na kushirikiana na ugeni huu.
Mpenzi mtazamaji, kwa yoyote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya ya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika kijiji cha Donge Mkataeni, Munira Abubakar, Muzdi TV Online.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.